Habari mtazamaji wa Teacher James Ndanzi, karibu katika somo ambalo linakwenda kuangazia aina za ufufuo katika Biblia. Fuatana pamoja nami, karibu sana. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka ilikuwa ni kielelezo cha kwamba hata mwanadamu yeyote anapokufa, ipo siku atakuja kufufuka. Lini hiyo? Ni siku ya hukumu. Yesu anaporudi mara ya pili kutakuwa na ufufuo wa aina mbili. Aina ya kwanza ya ufufuo ni ufufuo wa wenye haki, na aina ya pili ya ufufuo ni ufufuo wa wasio haki. Ufufuo wa wenye haki ni ufufuo wa namna gani? Kama ulimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumwamini, utafufuliwa katika ufufuo wa kwanza wa wenye haki. Kama hukumpokea Kristo, ulimkataa, utafufuliwa katika ufufuo wa pili ambao ni ufufuo wa waovu. Yesu anaporudi mara ya pili, wale wote waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao watakuwa wa kwanza kufufuka. Wakati huo wale waliomkataa Kristo watakuwa bado katika makaburi yao. Yesu wakati anarudi, kuna watu ambao atawakuta bado wako hai, watakuwa wakiendelea na harakati za maisha, na hao watu watakuwa pia katika makundi mawili, kundi la walio upande wa Mungu na kundi la walio upande wa Shetani. Wale walio upande wa Shetani wataangamizwa kwa kuona mng'ao wa Kristo, watalala mavumbini tena. Sasa hawa ambao wamekutwa wakiwa hai wataungana pamoja na watakatifu ambao wamefufuliwa katika makaburi yao, watakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Watabadilishwa miili yao, watavaa miili ya kutokufa, watavaa miili ya kutokuharibika, watavaa miili ambayo haitagusa gonjwa lolote, haitagusa dhambi yoyote. Itakuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua macho yao, nao watajikuta katika nguvu mpya, nao watajikuta katika hali mpya. Ina maana watavaa miili mingine ya mbinguni, nao watapaa mawinguni kuelekea mbinguni. Wakati hawa wenye haki wanapaa kuelekea mbinguni, hawa wenye dhambi watabaki katika makaburi yao. Wenye haki watakwenda kukaa miaka 1000 mbinguni pamoja na nani? Na Yesu. Baada ya hapo watarudi kwa ajili ya hawa ambao walikuwa wamesalia makaburini. What's going to happen to those who remained in their graves? Tuungane katika somo la pili. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Naitwa James Ndanzi, kwa heri.